Haya maneno matatu
I said these three words
ili Mungu atuangalie kama waabudu wa kweli.
so God can see us as true Christians.
Kitu cha kwanza, tusikubali kubakia ndani ya Misri.
The first thing, don't stay in Egypt.
Usimtolee Mungu sadaka bado uko na dhambi.
Don't give offerings while you stay in Egypt.
Kwanza achana na dhambi ndio kutoka Misri.
Get rid of sin.
Baadaye umtolee Mungu, mwimbie Mungu, hubiri, fanya kazi ya Mungu baadaye.
After you get out of Egypt, then you can worship God and go far away.
Na jambo la pili, enda mbali.
The second thing, don't stay close to Egypt.
Usibakie karibu, enda mbali. Yaani wewe na dhambi, unasikia mtu mwingine anakuambia bwana, vile vitu tunakuwa tunavionaga tu, tulikuwaga sie, tulikuwaga.
People, it's just a story. So we used to be there. We used to be there.
Tulikuwaga. Yaani maisha yake ile anakuwa anaiona ni mpase.
Your story is always the past.
Saizi anajiona anakuwa ni kiumbe kingine kipya kimezaliwa ndani ya Yesu.
Right now it's
Kwenye neno la Mungu, na nafikiri kwamba mara ya mwisho tulikuwa tunapata neema ama nafasi, Sister Josephine, ningalihitaji kwamba labda ukatranslate hapo kwa kamera, sisi ambao hatuna na mtu yoyote hapa ambaye asikie Kiingereza ama asikie Kiswahili, labda kwa wale wanaotufuatilia kwenye mitandao YouTube, wengi wanakuwa wanahitaji tafsiri. Basi mara ya mwisho tulipopata nafasi ya kusimama kutoa neno wakati tunaendelea na ibada zetu za online, tulikuwa nazungumzia juu ya kwamba watu wa Mungu ama watoto wa Mungu wao ni baraka na hawakimbizane na baraka, kumaanisha kwamba mtizamo ama watoto wa Mungu wanafuatilia sana kutaka kumjua Mungu zaidi kuliko kutafuta baraka tu ambazo ziko kwa Mungu.
we're talking about blessings. The people should know about the word of God instead of following the blessings.
Na wengi tunaona Yesu akawaambia katika kitabu hicho, nafikiri ni cha Mathayo,
We look in the book of Matthew.
Yesu akawaambia wale watu waliokula mikate, akawaambia mnakuja tena leo kwa sababu jana mlikula mikate.
Jesus told them, you come today because you ate the bread.
Nilikuwa najaribu kuonesha kwamba nia ya hawa watu haikuwa nzuri ya kuja kumtafuta.
The desire of those people wasn't good.
Na kanisa tunakuja kupata kuna watu mpaka leo hii bado wana nia kama hizo.
We see people in the church that have the same desire.
Nakuja tu kanisani kwa sababu Mungu aniponye.
They come to church just to be healed.
Nakuja kanisani ili kwa sababu ninajua Mungu anabariki wale watu wanakuja kanisani.
They come to church just to be blessed.
Lakini mtoto wa Mungu anakuja kanisani ili kwamba aweze kumjua Mungu zaidi.
The child of God comes to church to know God better.
Kama vile imeandikwa kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki zake zote, na mengine yote Mungu atayaleta mbele yetu.
Like it says, look for the kingdom of heaven and his righteousness, and everything else will be added to you.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mafunzo tumezungumza wakati uliopita.
That's the lesson we learned last time.
Lakini leo tutaenda kuzungumzia vipengele vitatu katika maabudu,
We're going to learn three things in worship.
ama vitu vitatu muhimu katika hali ya kumwabudu Mungu.
Three important stuff when you're worshiping God.
Haleluya. Naamini kwamba tukisikiliza wakati mmoja tukiuliza swali kwamba kwa nini Mungu alituumba, huwa tunaangukia kwenye jibu moja.
If you ask a question, why were we created?
Majibu ni mengi, lakini wengi husema kwamba Mungu alituumba ili kwamba tuweze kumwabudu.
The answers are a lot, but the answer is God created us to worship Him.
Na inaweza kuwa ni jibu mojawapo ya majibu mazuri ambayo ipo, ambayo ni kweli.
It's one of the answers which are true.
Kwa Mungu alituumba ili kwamba tuweze kumwabudu.
God created us to worship Him.
Kwa hiyo tutazungumzia haya mambo matatu kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
We want to talk about three things to worship God.
Na tunaona katika kitabu ya Yohane sura ya 4,
In John 4,
hatutasoma hapo, bado ninaendelea kufafanua somo, tutaenda kusoma baadaye.
we read later the Word of God.
Yesu anamwambia huyu mwanamke Msamaria neno kwamba wakati umefika ambayo Mungu anawatafuta waabudu wa kweli.
God said like He's looking for the people who are going to worship Him in truth.
Yaani wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli.
Those who worship Him in spirit and truth.
Wakati umefika wa Mungu anawatafuta.
The time is here, God is looking for them.
Kwa hiyo Mungu anatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli.
God is looking for those who worship Him in truth.
So ni nini ambacho kinahitajika ili kwamba Mungu aweze kutuangalia kama waabudu wa kweli?
What do we need to do for God to look at us like true worshipers?
Maabudu sio tu kipindi ambacho kinapitikana hapa, tunasimama kwa dakika 10, tunaimba, tunainua mikono, tunasema tumemaliza kumwabudu Mungu.
Worshiping is just singing and standing in front of the church.
Hiyo sio maabudu peke yake.
That's not the only worship.
Na Mungu haangalie hiyo tu kama ndiyo maabudu.
God doesn't look at that as prayer, as worship.
Mungu anaangalia maabudu kwa maisha yetu ni kila kitu tunachokifanya kwa neno ama kwa tendo ambalo linamrudishia utukufu.
God looks at worship as everything we do in our life.
Bwana asifiwe. Sio kuimba peke yake.
It's not just singing.
Hivi ninavyosimama hapa kuhubiri neno la Mungu,
When I'm right here, I'm preaching the word of God.
niko na mwabudu Mungu.
I'm worshiping God.
Unapokuwa mahali popote unaongea tu neno kumuhusu Mungu.
Wherever you are, when you talk about the word of God,
Unapomshauria mtu tu mwelekeo mzuri wa kiroho,
when you tell somebody about the word of God,
Mungu anachukulia hiyo kama maabudu.
God looks at that as worship.
Yaani maabudu ni kila kitu chema ambacho mtu anakifanya kwa nia nzuri ili kwamba Mungu aweze kufurahika.
Is everything good that gives God the glory?
Tunamwabudu Mungu kwa hali ya kutoa sadaka, hiyo ni maabudu.
Worship God by giving offering. That's worship.
Tunaimba, hiyo ni maabudu.
We sing. That's worship.
Tunafanya kazi ya aina yote ndani ya kanisa, na hiyo ni maabudu.
We do all kind of works in the church. That's worship.
Kwa hiyo tunapokusanyika namna hii, Mungu anaangalia ni waabudu wanakusanyika ili kwamba kuweza kuniabudu.
When we meet like this, it's worshipers who are worshiping.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kwamba maabudu sio jambo tu tunalolifanya kanisani, hata maisha yetu ya huko nyumbani bado tunamwabudu Mungu.
Worship is everything we do, is in not just outside of church, not just inside of church.
Ile hali ambayo tunaionyesha kanisani, watu wanafikiri kwamba tunapokuja mahali hivi kanisani, hapo ndipo tunatakiwa kumwabudu Mungu.
People think when you just come to church, that's the only place to worship.
Lakini maabudu kweli Mungu anayangalia popote pale mtu wa Mungu ama mtoto wake alipo, kila anachokifanya Mungu anakiangalia kama maabudu.
God looks at worship everything you do with your life outside of church.
Unapokuwa chumbani kwako Mungu anakuangalia.
When you are in your room, God sees you.
Unapokuwa kazini Mungu anakuangalia.
When you are at work, God sees you.
Yaani kila unachokifanya, Biblia inasema lolote mnalolifanya kwa neno ama kwa tendo.
Remember, it's everything you do with the word or your actions.
Yaani hata ninapokuwa nyumbani niko ninapiga, hilo ni tendo niko ninafanya.
Even when you're at home, you're cooking.
Yaani hata ninapokuwa nikiongea, ile maneno niko ninaongea kwa neno, hilo ni neno niko ninaongea.
Even when I'm talking, the words, that's the word.
Kwa hiyo lazima kupatikane jambo la kumrudishia Mungu tukufu kwa neno ama kwa tendo watoto wa Mungu wanapolifanya.
You have to give God the glory in your action and with your word.
Na Mungu anaichukulia hiyo kama maabudu.
And God takes that as worship.
Kwa hiyo tutaenda kujisomea hayo maneno matatu kutoka kwenye kitabu ya Kutoka kwa hadithi ya wana wa Israeli.
When I read about the Israelites, children of the Israelites,
Ni nini Mungu anahitaji ili kwamba maabudu yako iweze kuwa namfikia?
what does God want your worship to reach Him?
Kuna waabudu wengi, kama Biblia inasema waabudu wa kweli, inamaanisha pia kuna waabudu wa uongo.
The Bible says the true worshipers, so it means there's also fake worshipers.
Sasa unatakiwa kujua namna gani kama wewe ni mwabudu wa kweli ama mwabudu wa uongo.
You have to know, are you a true worshiper or a fake one?
Kuna jinsi ya kupima, kuna jinsi ya kuangalia.
There's a way to measure it. There's a way to know.
Kwa hiyo tutaenda kuangalia haya maneno matatu.
We're going to look at these three things.
Ni kitu gani Mungu anakusudia kukiona katika maisha yetu ili akuone kama waabudu wa kweli, wanaomwabudu katika roho na kweli?
What we're supposed to do in our life to know that we're true worshipers.
Tutasoma kitabu ya Kutoka sura ya 8 mstari wa 25.
We're going to read Exodus 4,
Sura ya 8,
verse 8.
chapter 8 verse 25.
Oh, Exodus chapter 8, verse 25.
Kutoka sura yake ya 8
Exodus 8,
tunaanza mstari wa 25.
we're starting on 25.
Tunasoma katika jina la Yesu. Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Amen. Tutasikia jibu hapa baadaye. Mstari wa 15 unabakilia tu hapo. Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Amen.
Amen.
Hadithi hii labda ukisoma kuanzia mstari wa kwanza wa kitabu cha Kutoka utakuja kupata habari ya Mungu akimuita Musa kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli katika Misri.
If you're in the beginning, you're going to see how Moses will help the Israelites from the Egyptians.
Na sababu ya Mungu kumwambia Musa kwamba ninatamani wana wa Israeli watoke katika mji wa Misri waende mahali ambapo mimi Mungu ninataka waweze kuniabudu.
The reason God told Moses to go get out away from Egypt and go where then he needs to worship God.
Na hapa tunamuona Mungu akimpiga Farao ili kwamba aweze kuwaruhusu wana wa Israeli waende kumtolea Mungu dhabihu katika jangwa.
We see God calling Pharaoh To let the Israelites go.
Na ni Farao baada ya kuona mapigo yanakuwa mengi, Biblia inasema akamuita Musa
After Pharaoh said a lot of things, he said, Pharaoh called for Moses.
akasema kwamba ninataka ninyi muende mkamtolee Mungu sadaka zenu katika nchi hii ya Misri.
That God sacrificed your God within the land.
Tusikie jibu la Musa linasema nini.
What did Moses say?
Musa akasema
Moses said it's not right to do.
haitufai kufanya hivyo,
It's not right for us to do this.
kwa kuwa tutamchinjia Bwana sadaka Mungu wetu, na haya machukizo yote ya Wamisri.
For we will sacrifice to the Lord what is abomination to the Egyptians.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hatua ya kwanza tutajifunza kwamba Misri katika Biblia inakuwa na mfano ya ulimwengu wa dhambi.
Egyptians in the Bible means the world of sin.
Yaani Misri ni katika mazingira ya machafuko, mahali pale ambapo kunaabudiwa miungu mbalimbali.
It's a land of dirtiness where people worship idols.
Na hapa Mungu anatamani aweze kuwatoa wana wa Israeli waende wakamtumikie.
And God wants to get out the Israelites to go worship.
Lakini Mungu akadai kwanza, kabla waende kumtumikia, kitu cha kwanza watoke katika mji wa Misri.
Before they go worship him, they have to leave the Egyptian land.
Yaani Mungu aliweza kusikiliza. Biblia hapo mwanzo akisema Mungu akamwambia Musa, nimesikia maombi na kilio cha wana wa Israeli wakiwa Misri.
God told Moses, I've heard your cries and your children in Egypt.
Kumbe Mungu anaweza akasikia maombi ya mtu hata kama yuko katika dhambi.
God can still hear someone's crying even though he's in sin.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo haijatosha, lakini Mungu anapotamani kutumika na mtu, Mungu anapotamani kukufanya kuwa mwabudu wa kweli, kitu cha kwanza anakudai ni wewe kutoka katika mji wa Misri.
That's not enough. When God wants to worship somebody, if he wants to make you a true worshiper, first thing is for you to get out of the land of Egypt.
Sasa Farao akasema, kweli Mungu anataka ninyi mwende mkamtolee Mungu sadaka jangwani.
Pharaoh said, yes, go sacrifice to your God in the land.
Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli waende jangwani.
God wanted the Israelites to go to the land.
Hapo ndipo alitamani sadaka hiyo ama maabudu hiyo iweze kufanyika kwa ajili yake.
That's why he wanted the worship to take place.
Lakini Farao akamwambia Musa hapo ambapo tumesoma, akamwambia Musa, sikia, mimi nawaruhusu mwende mkamtumikie Mungu wenu, lakini mumtumikie ndani ya mji huu huu wa Misri.
Pharaoh told Moses this. He said, Moses, listen. I allow you to go worship your God. But I want you guys to worship him in here, in Egypt.
Na Musa akamjibu, ndani ya mji huu haiwezekani sisi kumtumikia Mungu.
Moses said, in this land we cannot worship God.
Haiwezekani kumtolea Mungu wetu dhabihu katika mji wa Misri, kwa sababu kuna machukizo mengi katika mji wa Misri ambayo sadaka zetu haziwezi zikafaa mbele za Mungu.
It's not possible to give him sacrifice in this land. Because there's too much hurt in this land. That our offerings won't reach to God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutoka katika mji wa Misri, ama kutokumtolea Mungu chochote wakati bado ungaliki katika mazingira ya Misri.
The first thing is get out of the land of Egypt. To give God sacrifice, even though it's in Egypt.
Misri ni ulimwengu wa dhambi.
Egypt in the land of sin.
Watu wengi tunaweza kuja namna hii, tunasema tunakuja kumwabudu Mungu.
We can come like this, we come to worship God.
Kabla Mungu aweze kupokea maabudu ambayo umemtolea, kama tulivyosema, maabudu ni sadaka tunamtolea Mungu, ni kazi ambayo tunamfanyia Mungu.
Before God receives your worship, as you say, sacrifice is worship. It's the thing we will do, God.
Ulivyotoka nyumbani unakuja hapa, Mungu anahesabia yote kama maabudu.
You come from home, this is also part of worship.
Na Mungu hawezi akaikusudi ama akaipokea maabudu yetu kama bado hatujatoka katika mazingira ya Misri.
God cannot receive our worship if we're still in the land of Egypt.
Kuna watu wanaingia kanisani lakini bado wanakunywa pombe.
People go to church even though they're still drinking.
Yaani wewe unakuja kumtolea Mungu dhabihu lakini ungaliki ndani ya Misri.
You're coming to give God sacrifice, but you're still in the land of Egypt.
Mtu anamwimbia Mungu lakini hajaacha kusengenya na kuteta.
Others to singing for God, but talking, gossiping.
Yaani wewe unakuja kumtumikia na kumtolea Mungu maabudu ukiwa bado ndani ya Misri.
You're still worshiping God, but you're still inside of
Mambo mengi yanafanyika kwa watu ambao wako kanisani.
Things happen for people in the church.
Ni kama vile mchungaji alituambia siku moja, mwimbaji mmoja akasema, mimi nilichanganyikiwa.
That a singer once said that I was crazy.
Nilienda kutafuta kanisa nikapata kanisa ndani ya dunia.
Like I went to look for a church. I found a church inside the church.
Na nikapata dunia ndani ya kanisa.
I found the world in the church.
Hata Yohane katika kitabu cha Ufunuo akasema,
Even John in Revelation, that out there,
uko nje, uko nje ndiko kuna giza, kuna machafuko ya aina yoyote, na shetani anatumika huko nje, lakini huko ndani kuna nuru ya mwana kondoo wa Mungu.
there's dark. There's all type of dirtiness. And the devil works out there. But here inside is the light of God.
Yaani kusema kwamba watoto wa Mungu wanaomwabudu Mungu na maisha
So the children of God Egypt anymore.
na hawamtolee Mungu chochote wakiwa ndani ya Misri.
They don't give anything to God when they're inside Egypt.
Mungu wetu ni mtakatifu na anapokea maabudu ya watakatifu, sio maabudu ya watu ambao wangaliki katika mji wa Misri.
Our God is holy, and He only receives the worship from the holy, not the people who are still in the Egypt.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutoka, ni kutokumtolea Mungu dhabihu ndani ya mji wa Misri. Tumeongea siku zote kwamba Mungu aangalie kama vile sisi tunaangalia.
We say God doesn't see the way we see.
Sisi tunaangaliana hapa na tunaona kila mtu yuko sawa, lakini Mungu anatuangalia katika mioyo yetu.
We see here and we think everybody's good. But God looks at our heart.
Hata yale mawazo ambayo unachukia mtu mwingine ambaye haujawahi kuyasema, Mungu anayaona.
Even things you think about someone else, but you didn't say them.
Kwa hiyo ni vizuri wakati unapoamua kusema mimi nitakuwa mtoto wa Mungu, mimi nataka nikuwe na maisha yangu yote nimwabudu Mungu, nataka nimtumikie Mungu.
It's good to decide I'm going to be a child of God. I want my whole life to worship God. I want to worship God.
Kitu cha kwanza, utoke katika Misri.
The first thing, get out of Egypt.
Jambo la Misri sio tu la wale ambao hawako kanisani.
The word of Egypt is not people in church.
Labda ndo tunaweza kuambia kwamba watoke Misri, labda wewe na mimi tunaona tumeshaokoka tuko ndani ya kanisa.
You guys think you are saved just because you're in church.
Lakini kuna watu wako ndani ya kanisa na bado wanamtolea Mungu dhabihu na sadaka wakiwa katika mazingira ya Misri.
Others still in the church, but they're still giving things to God in Egypt.
Na labda sio vile wao wanataka, lakini ni vile Farao anataka wafanye.
Even though it's not what you want, it's what Pharaoh wants.
Hivyo ndivyo Farao alimwambia Musa, mumtolee Mungu wenu sadaka hapa hapa Misri.
That's why Pharaoh wanted to tell Moses, give your offering here in Egypt.
Lakini ninatamani mchana wa leo kuwe kama Musa.
But be like Moses today.
Mstari wa 26 Biblia inasema Musa akamjibu Farao akasema, haitupasi kufanya hivyo hapana.
Verse 26 says, it's not right to do so.
Ambia Farao mchana wa leo, hainipasi mimi kumwabudu Mungu katika usengenyaji.
Tell Pharaoh it's not right for me to worship God.
Hainipasi mimi kumtolea Mungu sadaka katika dhambi.
It's not right for you to give offering in sin.
Hainipasi hapana.
It's not right.
Haleluya. Pata ujasiri wa kumwambia Farao ama shetani mchana wa leo ya kwamba Mungu ananihitaji nimtolee sadaka.
I was trying to tell Pharaoh or the devil, God wants me to give an offering.
Mungu ananihitaji niende jangwani nikamtumikie.
God wants me to go to the world.
Na wewe unataka niendelee kumtumikia Mungu wangu nikiwa bado hapa Misri.
And you still want me to go worship God in Egypt?
Umwambie mimi sitaki kufanya hivyo.
Say, I don't want to do that.
Kama Musa alivyomwambia, haitupasi kufanya hivyo.
Just like Moses said that
Haleluya. Lazima tutoke Misri.
it's right for us to get out of Egypt.
Yaani unapotoka, chochote unachomtolea Mungu nje ya Misri, Mungu atakipokea.
Whatever you do outside of Egypt, God will not receive it.
Lakini chochote unachomtolea Mungu ukiwa bado ndani ya Misri, haijalishi ni kizuri namna gani, lakini Mungu atakikataa kwa sababu ya machafuko yaliyo ndani ya Misri.
Whatever you do inside of Egypt, it doesn't matter how good it is, God is going to because of a dirty nurse.
Leo watu wengi wanasema hakuna shida, nitamjengea Mungu kanisa Afrika.
Say it's no problem, I'm gonna build a church in Africa.
Mnajenga kanisa sasa, mimi nitanunua mabati ya ile kanisa lote.
So I'm gonna buy things for the church.
Ni sadaka nzuri unamtolea, lakini lazima kwanza utoke katika Misri.
It's a good offering, but you have to get out of
Kwa sababu kama bado hujatoka katika Misri, chochote unachomtolea Mungu ni machukizo mbele yake.
If it's still in Egypt, whatever you give to God,
Yaani unapoimba hapa, hata kama sauti yako ni nzuri, watu wanapiga mikono, lakini Mungu anachukia.
even if you sing your song, your voice is good, people are clapping, but God doesn't like it.
Yaani unapokuja hapa unahubiri, watu wanasema huyo ni mhubiri mzuri, lakini Mungu anapokuangalia bado uko katika Misri, anaona ni machukizo tu.
You preach, people think it's good, but God looks at you, that's not right.
Ili tukue waabudu wa kweli wanaomwabudu katika roho na kweli, lazima tukatae kumtolea Mungu sadaka tukiwa ndani ya Misri.
Let's be true worshipers. Let's refuse to give God offering in Egypt.
Haleluya. Tutasoma pia ile ile mstari wa 8 Kutoka 28.
Let's read 28.
Katika hiyo hatua ya kwanza ya kutoka Misri.
The first step of coming out from Egypt,
Yaani shetani anachotamani ni wewe usitoke.
the devil wants you not to come out.
Ndio kitu cha kwanza, usitoke katika dhambi.
He doesn't want to come out from sin.
Yaani aliona kuna nguvu ya wokovu inakuja kwa maisha yako.
He saw there's a big power of salvation.
Akaona nimeshindwa kumzuia huyo mtu mpaka sasa ameokoka.
The other person is already saved now.
Sasa shetani akasema pamoja na kuokoka, nataka usitoke Misri lakini uokoke.
The devil said, together with being saved, I don't want you to get out of mystery.
Yaani uokoke lakini uongo usiache.
Be saved, but don't stop lying.
Uokoke lakini uasherati usiache.
Be saved, but don't stop adultery.
Uokoke lakini kale katabia kako usikaache.
Be saved, but don't stop.
Lakini ninakwambia mchana wa leo, kataa kama Musa.
But today refuse.
Mwambie shetani, sitamtumikia Mungu na ile tabia ndani yangu ya dhambi.
Say to the devil, I won't work to God, work for God action.
Na shetani anapoona kwamba umekataa kama Musa alivyokataa, bado anakuwa na shauri la pili anaweza kukupatia.
But if the devil sees it's gonna give you a second advice.
Na watu wengi kweli
A
wametoka katika Misri, lakini kuna sharti lingine shetani ameweka katika maisha yetu.
lot of people have got out of But there's another law the devil put into our life.
Tusome hiyo Kutoka mstari wa 8 mstari wa 28 pia. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa basi mwende ili mkamchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu, Jangwani, lakini mtakwenda, hamtakwenda mbali sana. Amen.
Amen.
Farao akamwambia Musa, msiende ili kumtolea Mungu sadaka yenu, lakini mumtolee mkiwa hapa hapa ndani ya Misri.
Pharaoh said, don't go far away, just give it to me while you're still in Egypt.
Farao, Musa alipomwambia haikupasi kufanya hivyo, haiwezekani, akamwambia basi muende, lakini msiende mbali sana.
But Moses said it's not possible to do that. He told them, go, but don't go too far away.
Bado shetani hataki kuachilia watoto wa Mungu waende, hataki waende kumtumikia Mungu katika roho na kweli.
The devil doesn't want to let the children. He don't let them go worship.
Anataka kwanza waendelee kumtumikia wakiwa ndani ya Misri.
He wants them to continue worshiping while they're still in Egypt.
Anapoona kuna ile kukataa ndani yako kwamba hii tabia ya dhambi, mimi ni mtumishi sasa wa Mungu, lazima itoke ndani yako.
He said this worship for God, it cannot come out.
Shetani anakuja tena na kuambia, unajua nini? Haya basi, vile umekataa kubakia hapa, enda, lakini usiende mbali.
The devil said, go, but don't go far, don't go far.
Ulishaona watu wameokoka, lakini inafikaka mahali akisirika kidogo anataka kukunja ngumi.
Do you see when someone is saved, but when he's anger,
Yaani kabla aokoke alikuwa Misri mtu wa magomvi sana.
when he was in ministry, he was to fight a lot.
Lakini pamoja kwamba ameokoka, ametoka Misri, kwa sababu shetani alimwambia asiende mbali, yaani ile hasira iendake mbali na yeye.
But now since he's saved, he's out of Egypt. Because the devil told him, no, don't go far away. So his madness doesn't go far away either.
Nimeokoka, lakini ukinichezea tutakunjiana ngumi saa hizi.
When I'm mad, I can fight you.
Nafikiri mshakasikia mtu anakwambia nitamvua kwanza Yesu, tumalizane hapa, baadaye nitamvua baadaye.
And many people say, I'm gonna get rid of Jesus Christ.
Yaani ni mtu ambaye kweli ameokoka na ametoka Misri,
That's a person who's not saved yet.
lakini hajaenda mbali sana.
He doesn't go far away.
Anaweza kurudia wakati wote.
He can go back anytime.
Na shetani ni mjanja, Farao ni mjanja. Wakati alimwambia usiende mbali, alijua kwa nini.
The devil is so stupid. He knows why he says that. He's clever.
Alijua kwa nini aliwaambia msiende mbali.
He knows why he told you don't go far away.
Shasikia mtu ameokoka lakini nimetoka Misri, nikisikia harufu ka pombe ninasikia tena kale kaapeti kanakuja.
You know, someone is saved, but when he smells alcohol, he sees it.
Yaani Farao alikwambia toka uende lakini usiende mbali.
Pharaoh told you don't.
Yaani kidogo kidogo hivi unasimia katamaa dhambi ndo kale keko na kuita, kasauti keko na kuita.
All the time you desire to sin.
Yaani Farao alikwambia enda lakini usiende mbali.
Pharaoh told you to go, but don't go far away.
Ili tukue waabudu wa kweli lazima kwanza tutoke Misri.
To be the true worshiper, not to get rid.
Na kitu cha pili, tusikubali shauri la Farao ili tusiende mbali.
Don't listen to advice or far away.
Amua kwenda mbali na dhambi, kwa sababu Misri ni mji wa machukizo.
Decide to go far away from because Egypt is a land of hurt.
Mungu hawezi akapokea sadaka na maabudu yako kama bado ungaliki katika Misri.
God can accept your offering.
Na hata kama ukitoka Misri, enda kabisa mbali na Misri.
After you leave Misri, go far away.
Ndiyo maana Biblia inasema kwamba sisi tuko ndani ya dunia hii, lakini sisi sio wa dunia hii.
That's what the Bible says was in the world. But we're not the
Tuko ndani ya Misri, lakini sisi sio wa Misri.
When Egypt, but not Egyptians.
Yaani vyote vinavyofanyika ndani ya dunia hii, mimi kama mtoto wa Mungu sina na business na hizo vitu.
Everything that happens in the world, me as a child of God, of business with that.
Haleluya. Enda lakini usiende mbali. Kuna Wakristo wengi ambao hawajaenda mbali.
Christians haven't go far away yet.
Leo anaweza kusikia kanisani kuna ile shauku ya kumtumikia Mungu.
Today you can go God.
Baada ya siku kidogo anaona takaa kwanza miezi mbili nyumbani.
But after some days he stays at home.
Yaani ulienda lakini haujaenda mbali.
You went, but you didn't go far away.
Mtu wa Mungu, ili kuwa mwabudu wa kweli, cha kwanza ni kutoka Misri.
To be a true worshiper, you have to get out.
Na hiyo kipengele ile ya kwanza kinachofuata bii yake ni kwenda mbali.
The second thing is for you to go far away.
Kwenda mbali na maisha ya dhambi.
Go far away from the life of go far from the world.
Kwenda mbali na dunia. Kwenda mbali na vitu za tamaa za dunia hii.
Go far from the desires of the world.
Kama vile Biblia inasema msipende dunia na vitu vilivyo ndani yake.
Just like the world said, don't love the world and things.
Kwa nini wewe umempokea Yesu lakini hautaki kwenda mbali?
Are you saved but you don't want to go far away?
Unasikia Musa alimwambia tena nini baada ya Farao kumwambia mwende lakini msiende mbali?
What did Moses reply to Pharaoh when he said, go, but don't go far away?
Na akusema msiende mbali tu, lakini anasema msiende mbali sana.
He said, don't just go far away, but don't go far away.
Msiende mbali sana.
Don't go too much far away.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizo ndizo masharti. Shetani anajua akikuruhusu uende mbali sana, utakuwa mwabudu wa kweli mbele za Bwana.
You know when you go far away, you're going to be true worshiper.
Utakuwa mwabudu unayemwabudu Mungu katika roho na kweli.
A true worshiper worships is
Na hicho ndicho kitu kimoja hawezi akakubali.
that's if something.
Anaendelea kukufunga funga tu ili usiwe mwabudu wa kweli, usiende mbali tena.
He just wants you to lock you up so you don't become a true worshiper.
Musa akasema, tazama mimi natoka kwako,
Moses said, I come from you.
usiende mbali, niombeeni. Yaani hapa ni Musa, Mungu, Farao yuko anataka tu Mungu aondoe kule tumapigo yuko anampiga. Sasa ndio kunaleta, ninawaruhusu mwende kwa roho mbili mbili. Ya kwanza akaambia basi mimi nimepigwa sana na Mungu wenu,
Msitoke ndani ya mji wa Misri. Yaani mtoke katika, kama ni mji huu wa Misri wa Egypte, lakini msivuke mipaka yake, mubakie humu humu ndani. Yaani Mkristo mpagani, Mkristo nusu, mpagani nusu. Mimi nimeokoka lakini kuvuta sigareti kwangu sio shida. Mimi nimeokoka lakini kunywa pombe mimi sio shida. Mimi nimeokoka lakini mimi kufanya hiki sio shida. Yaani umeokoka lakini bado ungaliki kwenye shauri la Farao kuwa ndani ya Misri. Na jambo la pili, Farao akasema basi kama mnakataa hili la lingine, ili Mungu aniondolee haya mapigo, ninaregeza roho kidogo, ninaruhusu basi mtoke Misri, lakini msiende mbali sana.
Second thing Pharaoh said,
Bwana Yesu asifiwe sana. Msiende mbali sana, fanya kazi ndani ya kanisa.
that's how the devil wants to work in the church.
Hataki kuachilia watu waende kumtumikia Mungu.
He doesn't want people to go to worship God.
Hataki watu waende mbali sana na maisha ya dhambi.
He doesn't want people to go far away.
Ndio maana unaona hata ni pastere, lakini unasikia pastere eko na peana mimba.
He wants people to go far away. You see, it's a pastor, but pastor is already giving people pregnancy.
Sasa unashindwa ni pastere wa aina gani huyu?
You ask, what kind of pastor is this?
Yaani akwenda mbali hapana.
He didn't go far away.
Yaani tule tule tu matabia wakati yako ndani ya dhambi.
Those sins he be sinning.
Ukiangalia vijana ambao wako ndani ya dhambi jinsi wanavaa, wanaume wanavaa pantaloni kama inataka kuanguka.
If you see people, Christians also
Jana niko naona kwenye mtandao mwingine kuna tembea kwa barabara hivi.
people are wearing a pants, they are sagging pants.
Pantaloni ilishafika hapa chini hivi.
The pants is all the way down to the knees.
Baadaye mtu mwingine akamwambia, "Sawa, pantaloni yako inaanza anguka."
Then someone called him, sir. The pants about to fall down.
Akaangalia akasuka, akamwambia thank you, akaibadilisha.
It looks like, oh, my pants. He said, thank you, then put it up.
Ndio huyo anaanza enda tena.
He still start walking again.
Sasa na wengine utawapata ameokoka sasa.
So, you gonna find others out
Yaani hapo alikuwa ndani ya Misri.
there is still ministry.
Anakuja kanisani.
It's still in Egypt. He comes to church.
Bado angali nasikia kale karoho anamwambia shusha tu tena hapa chini.
He tells the voice tells him,
Huko mwimbaji, mwimbie Mungu, mimi sikatai.
just sing for God,
Lakini usiache kale katabia ka kuvaa uchi. Yaani usikache bana.
but don't leave the thing of wearing.
Ndio maana unakuja pata leo unashinda sasa hawa ni Wakristo ama ni wapagani.
So today is a prayer.
Ukiangalia Wakristo wanafanana na wapagani.
Christians are like
Yaani ni Wakristo walienda lakini waliambiwa wasiende mbali sana.
the Christians told them to go, but don't go too far away.
Mtu wa Mungu sikiliza, kataa.
Refuse that.
Umwambie Farao, mimi nitakubali na nimekubali, nitatoka na nitaenda mbali na Bwana.
Go far away. I'm gonna go far away.
Hizo tabia zote nimekuachia.
Those, everything I'm living for you.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Tizama, mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya.
The Bible says a person in Christ becomes a new creature.
Haleluya. Hilo ni sharti la kwanza ili kuwa mwabudu wa kweli. Kubali kutoka Misri na kubali kwenda mbali.
Get out of Egypt and go far away.
Tunaongelea hapa Misri ni maisha ya dhambi.
Egypt is a life of sin.
Tusidanganyane watu wa Mungu. Sadaka utakuja kuitoa hapa, itafanya kazi na kazi na kazi na kazi.
You can give your offering. It's going to do a work.
Pesa zako tunazihitaji na zinahitajika kwa kazi ya Mungu.
It's going to do work and work.
Lakini unahitaji kufanya kenye unafanya siku moja, ukamwambie Mungu nikumbuke.
You have to do something to tell God, God, remember me.
Mungu nikumbuke.
God, remember me.
Sasa Mungu ataangalia sasa hata wewe kukumbuki. Kwa sababu bado chote ulikuwa unafanya ulikuwa bado ungaliki ndani ya Misri.
God said he won't remember you because everything you did, you were in sin.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu wetu hachanganyiki, hapana.
So our God doesn't mix.
Yeye hachanganyiki na nuru na giza, hapana.
He doesn't mix the light and darkness.
Yeye sio Mungu wa kuchanganya changanya, wa kupinduka pinduka.
He doesn't mix or change.
Yeye ni Mungu ya watu ambao wanatembea kwenye haki na kweli.
He's only a God of those people who walk in spirit.
Wamefanya uamuzi wa kumfuata kwa roho na kweli.
The people decide to make a choice, decision.
Yaani Mkristo, mimi nakuwa nasema Ukristo sio tu usiibe, hapana.
A Christian is not just for you said don't steal.
Yaani ni pale ambapo unapata kweli kuna kapesa kiko hapa, nichukue ama nisichukue peke yako.
It's a decision you make.
Na unasema ndani yako kwamba sitachukua kwa sababu nilishafanya uamuzi wa kumfuata Yesu.
Should I take this money or not? And you say, I won't take this money because I've already made a decision.
Yaani unaona kazami kiko na kufuata, kiko na kuita.
You see sin calling your name.
Na unamwambia shetani, mimi sitaki tena, mimi sio tena wa kwako.
You see the devil, I'm not your people anymore.
Mungu anataka watu wenye kuwa na moyo kama huo. Na chochote wanachokifanya Mungu atakipokea kama maabudu na sadaka yako.
God wants to have that kind of heart. Whatever you do, God is going to receive it.
Jambo la pili tutasoma katika hiyo kitabu ya Kutoka sura ya 10.
Let's read Exodus 10.
Ili kuwa waabudu wa kweli. Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 mpaka 11.
Exodus 10 verses 8.
Tunasoma katika jina la Yesu. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao mara nyingine tena hii. Naye akawaambia, enendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini akauliza swali, ni wakina nani watakwenda? Sasa huyu Farao ujiulize hii maswali yote ni kwa nini?
Look at Pharaoh.
Mwende msiende kwanza nje ya Misri.
Why Pharaoh asked some questions.
Akaona bakakataa, akamwambia basi mwende lakini msiende mbali sana.
He told them to go, but don't go too far away.
Anaona banakataa, bado anawaita tena, anawauliza swali hii, mstari wa 10 anasema
He asked them the question.
lakini akawaambia ni wakina nani ambao watakwenda?
He asked them, who are the ones that are going?
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu
Moses said, we shall go with our young,
na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
our elders, with our sons, our daughters, with our flocks, our herds, for we must hold a feast to the Lord.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii swali Farao anawauliza ni banani batakwenda? Tumesikia jibu ya Musa.
This question Pharaoh asked them.
Musa amemwambia sisi tutakwenda, vijana wetu, wazee wetu, watoto wetu, mali zetu na kondoo zetu zote zitakwenda.
Moses told them, us, we're going to go. All our young ones, our elders, our sons, our flocks, the animals, our money, everything is going to go.
Sikia jibu ya Farao.
Look at the answer of Pharaoh.
Akasema sivyo.
He said, that's
Haitakiwi kuwa hivyo Musa.
not supposed to be.
Enendeni ninyi mlio watu wazima
Go, you old people,
mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndiyo jambo mtakalo.
that go and serve God.
Na akawafukuza mbele za uso wake.
And he got rid of them.
Sasa anawaambia tena, basi vile mlikataa mumfanyie Mungu kazi ndani ya Misri na mkasema Mungu mtaendelea mbali kama vile nilikuwakataza,
So you're going to go far away even though I refuse.
basi mimi nataka ninyi watu wazima mwende pekee.
I just want you old people just to go.
Mtu wa Mungu, Mungu anakuhitaji wewe ili ukuwe mwabudu wa kweli.
God is looking for you so you can be a true worshiper.
Ninaongea na wazazi, watu ambao ni viongozi wa familia.
I'm talking to parents.
Shetani anataka aache wale wengine kwa familia yako wakiwa bado ndani ya Misri.
The devil wants you to leave the other people in your life.
Akawaambia, mwendeni tu ninyi watu wazima, muache watoto wenu na vijana wenu wabakie ndani ya Misri.
He just wanted the orders to go and leave the other people.
Na shetani anaendelea kufanya hiyo mpaka leo hii.
The devil continues to do that today.
Unapata mama anaokoka ndani ya nyumba, watoto wapagani.
You find the mother is saved, but other kids are pagans.
Unaangalia mtoto wa pasta, achana na pasta au yuko na watoto umeokoka. Kuna watoto wa pasta unashinda, huyu ni mtoto wa pasta kweli?
You look at the children. You look at the children of the pastor. I look at the children of the pastor.
Unaangalia nyumba nyingi za Wakristo, unaangalia baba Mkristo wa kukomaa, angalia watoto sasa.
You see a father who's saved, but look at the children.
Yaani shetani alidai akasema, wewe baba ninakuacha enda, lakini watoto wako waache hapa kwako.
The devil said, the father, you can go, but the kids, leave the kids here.
Lakini Musa akamwambia inakupasa twende na vijana wetu.
But Moses said, we have to go with our young ones.
Yaani inamaanisha mtu ambaye ni mwabudu wa kweli anashawishi hata familia yake kwenda kumtumikia Mungu.
A true worshiper worship is God with his
Mama na baba Mkristo ambaye yuko hapa.
mother and father who are here.
Unajua Wakristo, Ukristo ndio dini pekee ambayo tunajua kwamba, yani tunasema kwamba ni chaguo lako. Mtoto anapoenda, asipoenda kanisani anaambia ni chaguo lako.
These days, parents just leave the kids to choose. So not trying to them.
Nataka usimame kama Joshua. Joshua akawaambia watu kuna miungu ambayo ipo katika mahali hii. Sasa ninyi chagueni mtakachoitumikia ni miungu gani?
Joshua said, like, we should choose which idol you're going to worship.
Kama ni Mungu wa Israeli ama ni miungu hii mnayoiona mahali hapa.
If it's God of Israel or those idols.
Lakini akasema mimi Joshua na nyumba yangu.
He said, me, Joshua, and my household.
Mimi na nyumba yangu, sio mimi peke yangu.
Me and my household, not just me, myself.
Mimi ninachagua kumtumikia Mungu.
Me and my household, we choose to serve the Lord.
Yaani waabudu wa kweli, baba na mama waabudu wa kweli ni wale ambao hawataki kuacha watoto wao wabaki ndani ya Misri.
The true worshippers, mom and dad, is those don't leave their kids in Egypt.
Yaani lazima umwambie mtoto tutaenda pamoja na wewe, kwa sababu hivyo ndivyo inanipasa mimi kufanya na Bwana.
Tell the kids, we're going to go together. That's how it's supposed to be with God.
Lakini Wakristo wengi, wa baba wa Kristo, watumishi wa Kristo, hivi ulikuja hata kanisani ulimwacha mtoto yuko ku TV na hata kumwambia twende kanisani, unasema shauri yako
But the father Christians, you come to church, you left the kid on TV. You won't tell them, let's go to church. You say, that's what you do.
wewe, ndo Mungu anakuangalia.
It's not himself.
Musa akasema kama mzazi, vijana wetu ninakataa wabakie ndani ya nchi ya Misri.
Moses said, like, as a parent, we refuse for our young ones to stay in Egypt.
Na Mungu mwenyewe kwanza alikataa.
God also refused.
Haleluya. Mtoto yuko na miaka ngapi hajabatizwa? Haujawahi kumuuliza utabatizwa lini?
A kid is a young but is not baptized.
Anambia ni shauri yako.
Even if you ask him, when are you going to get baptized?
Mtoto anafanyaka kazi haujamwacha. Unajua wazazi ambao wanaanza kufanya mtoto mdogo kama Blessing nani Victory pale anapewa sadaka ili akatoa.
You took the kids, you give them offering and go to get give.
Ni jambo limkomaza mtoto akijua kwamba unapoenda katika nyumba ya Mungu lazima ufanye nini?
It's the thing he knows when he's growing up that you go to the house of God, you have to give offering.
Lazima utoe. Hata Biblia inasema mtoto jinsi mleavyo ndivyo afanyavyo nini? Ndivyo akomavyo. Lakini mtoto anapozoea, anaona mzazi unamkaga, unaenda kanisani, haujawahi kumwambia twende kanisani, anaona ni kawaida mtoto kubakia nyumbani.
But if you go to church, you don't take the kids to church, it just looks like the kid thinks it's normal.
Atakomaa na yeye atalea watoto wake hivyo alivyolelewa yeye.
He's gonna grow up with that mentality.
Na inaleta shida katika manyumba.
And that brings the problems in the house.
Yaani unapotoka kwenye mafungo hivi, shetani anapokuangalia unawakawaka moto, kwenda kunyuma unapata kashetani kanakaa ndani ya mtoto.
When you come from the prayer, it looks like you're so mad. You find the devil is inside of a kid.
Kwa sababu hiyo ni mali yake.
Because that's why he sits.
Akaambia enendeni tu ninyi watu wazima.
So he said to them, just go, you old ones.
Kwanza kuna mahali aliwaambia na wamama zenu na watoto wabakia kwa wanawake.
He said, only the children and the mothers can stay.
Na utashangaa kwa nini shetani anapenda kubakia na wanawake sana.
You ask yourself why the devil likes the woman too much.
Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Wanawake wenu wabakia hapa Misri.
That your wives and children and daughters can stay here.
Ni hatari sana kuwa na mwanamke mwenyewe kwa Misri na wewe umeokoka.
It's so hard. It's bad to have a wife in ministry.
Ndio unapataka ni mchungaji anatoka kanisani kuhubiri, kufika nyumbani anaamua kutoa ngumi, anasijaribu kanimeangukia, nimeanguka bure.
You can find a pastor came from church, but he fights his wife.
Yaani alipata kana mke nikashetani kamkaa ndani yake kabisa kwa sababu yuko ndani ya Misri.
He finds his wife is in ministry.
Sikia mchungaji, mtumishi wa Mungu alipo sana.
Is in Egypt.
Nini alipiga mke wake? Kumbe mke ndio yani ni mwenyeji wa Misri kabisa.
We had the pastor fight his wife because the wife is in Egypt.
Watu wa Mungu tukatae. Wazazi tulio hapa, Baba Charlotte, kataa.
The parents were here.
Mwambie Mungu, mwambie shetani, mimi na watoto wangu wote tunahitajika na Bwana.
Tell the devil, me and my children, us were all needed by God.
Yaani unapokaa muda mwingine unaambia watoto jioni mkuje tuombe Mungu.
Tell the kids, let's pray to God.
Hata kama hawajui kuomba, lakini unaomba ili wasikie unachoomba.
Even though they don't know how to pray,
Yaani wanajua ya kwamba hivi ndivyo baba yetu alitulea.
that's so they know this is what
Na hivyo ndivyo watafanya. Ndio maana Mungu alijipiga kifua akijitambulisha kwa wana wa Israeli.
our parents taught us. That's what I told the Israelites,
Akasema mimi ni Mungu wa baba zetu.
that I'm a father of your fathers.
Sema amen. Mimi ni Mungu wa baba zetu.
I'm a father of your fathers.
Mungu wa Ibrahimu.
The God of Abraham.
Hakuishia kuwa kwa Mungu wa Ibrahimu peke yake.
It wasn't just the God of Abraham.
Akashuka mpaka kwa Mungu wa Isaka.
So he's the God of Isaac.
Huyo ni mtoto wa Ibrahimu. Akashuka mpaka kwa mtoto wa Isaka, Yakobo. Mimi ni Mungu pia wa Yakobo.
So I'm the God of Jacob.
Yaani Mungu anatoka kwa baba anaenda kwa mtoto na anashuka kwa mtoto.
God comes from the father to the
Na hiyo ni kazi baba anaifanya ili kuhakikisha kwamba Mungu wangu atabakia pia kuwa Mungu wa watoto wangu.
That our God is not said to be a God.
Hao ndio watu ambao Mungu anatafuta mtumikie kwenye roho kama hiyo,
That's the God, the people God is looking for to worship in truth.
kama waabudu wa kweli.
The true worshipers.
Usiache watoto wako Misri, hapana.
Don't leave your children in Egypt.
Mtoto anavaa mbaya kama wewe Mkristo, baba Mkristo, mama Mkristo.
If your father is a Christian, mother is a Christian,
Anavaa mbaya, unamwacha anaambia sema Amerika hii maisha yako.
you dress up by as America, you're the one who failed.
Wewe ndio umeshindwa. Kutokana na Biblia Mungu anakuona umeshindwa.
Look at the Bible, you failed.
Hata Biblia inasema kwamba muwalee watoto kwenye njia iwapasavyo.
The Bible says, put your kids, let your kids in the way they should go.
Hata Biblia inasema mzazi mzuri ni yule anayeacha urithi kwa watoto wake.
Teach their kids growing up.
Na unaweza kuachia watoto urithi wa nyumba wakashindwa kuilipa, benki ikakuja kuwanyang'anya naye.
You can give your kids control of the house. They won't be able to pay the house.
Ukawaachia urithi wa gari ikakufa baada ya miaka 3.
You can give them a car, but it dies after 3 months.
Hebu jiulize wewe ni urithi gani unawaachia watoto wako?
What kind of control are you giving your kids?
Fanya kama Ibrahimu aseme kwamba urithi nitakaoachia ni huyu aliye Mungu wangu, nataka siku moja akajivunie pia kuwa ni Mungu wa mtoto wangu.
The control should leave the kids.
Mungu akatumika na Ibrahimu akafika mahali akasema mimi ni Mungu sasa wa Isaka, mtoto wa Ibrahimu huyu.
God said, I'm the God of Isaac.
Isaka akakufa, Mungu akasema hapana.
Isaac died.
Isaka alinipresentia mtoto wake akasema sasa mimi ni Mungu wa Yakobo.
Isaac said, now people say, I'm the God of Jacob.
Na kwa sababu ya ile ile neema ya wazazi ndio Mungu alikuja kuwakomboa katika mji wa Misri.
Because of the grace of their parents, God took them from Egypt.
Akasema kwa sababu ya dhambi nilifanya na baba zenu, mimi nimekuja kuwaokoa.
Because of the sin they did, their fathers, I've come to save you.
Yaani kwa sababu tu ya baba zenu.
Because of the parents.
Yaani lazima ulee mtoto mpaka mtoto afike mahali akasema hata kama baba hakuniachia nyumba, lakini alinielekeza katika njia ya kweli.
Grow up so the kids can grow. Say, even if he didn't leave them, if the kids, he didn't leave them with a car or house, at least leave them with their Christianity rules.
Hata kama baba hakuniachia gari, lakini aliniachia urithi wa Kristo ndani yangu. Sio tu kuwa Mkristo wa kuingia, lakini Mkristo ambaye amekomaa. Unapata mtoto anakuambia sisi kwetu hakufanyake kitu kama hiki.
Ask, let the kids grow up and say, ask our house, we don't do that.
Mtoto anakuambia mimi baba yangu hawezi kutaka nione ninavaa nguo hii.
That my dad has told me to wear this clothes.
Yaani unaposikia mtoto anaongea vile, kuna kitu amejifunza.
If you hear the kids saying that, you know that they experience.
Na wakimuuliza kwa nini baba yako apendake vile, atasema kwa sababu ni Mkristo.
If they ask him, why is the father saying that?
Bwana tusaidie sana.
Because he's a Christian.
Usikubali kuacha watoto wako ndani ya mji wa Misri.
Don't let your kids stay in Egypt.
Haleluya.
Amen.
Usiache.
Don't let your kids stay in Egypt.
Unapoomba mwambie Mungu tusaidie mimi na familia yangu yote tutoke ndani ya Misri.
When you pray, pray, you and my family help us get out of Egypt.
Na watoto wangu wote. Leo hapa unapata kuna vitu tunatakiwa kuvifanya Wakristo.
We have to do things as Christians.
Kuna familia wanalalaka wanakaaga hawajawahi kukaa pamoja waseme waombe kama familia.
Others never Together.
Lakini wanapokuja kanisani watoto, baba, mama wote ni Wakristo.
But when they come to church, everybody else is a Christian.
Lakini kuna tabia tunapoifanya tunaifanya kwa sababu ya watoto.
There's things we do because of kids.
Yaani unampatia mtoto sadaka anapokuja kanisani, anajifunza kitu.
You give a kid an offering to give.
Yaani unapoenda kanisani unamwambia mtoto hakuna matabakia hapa nyumbani leo, leo tunaenda wote kanisani.
You tell them nobody's staying at home or going to.
Ndio maana leo unapata hapa Amerika shetani alishabana. Ukiingia mkanisa unapata ni wazee peke yake.
That's in America. You find a church, there's only
Nafikiri mwisho na makanisa wazee.
the grandpas, grannies.
Ni ngumu uone kijana yuko ndani ya kanisa.
You don't see youth in the church.
Mimi ni kitu shetani alishajua, Mungu mwende watu wazima.
That's the devil. The devil already made a plan for only elders.
Vijana wenu mniachie mimi ni wangu.
Leave the youth to the devil.
Na ndio unakuja kupata dunia iko inaharibika kwa sababu wenyewe wako na wazee si wako wanaisha wale watu wazima.
That's why the world is going to end.
Wenyewe wako wanakuja ni vijana ambao wanajaa na mapepo na giza ndani yao.
Only the youth are coming full of the spirits of the devil.
Kwa sababu shetani alibakia nao na anawakontrolea mpaka leo hii.
Because the devil has taken hold of them.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, Mungu anataka akuone wewe na familia yako kama Joshua alivyosema.
People of God. He wants you to see you with your family, just like Joshua said.
Wewe mwenyewe hujakuwa na familia, ujifunze, mimi watoto wangu watanifuata kwenye ninaenda.
You don't have a family yet, but say that your family is going to follow you wherever you go.
Leo unapata hata baba Mkristo anakuambia tukikuja na mali ngapi? $10,000, mtoto wangu Charlotte chukua enda naye.
Say if you find a kid, come with the money.
Lakini hataki kujua, amuulize kwanza swali la kwanza, wewe ni Mkristo?
Ask her a question, are you a Christian?
Anakwambia Mungu atamshughulikia peke yake huko.
You say God is going to help you.
Cha maana wewe ulipata 10,000 yako na tano.
Me, I already put my offering.
Huko baba mpagani hata kama uko ndani ya kanisa.
You are a pagan.
Yaani sio mtoto ndio mweko Misri, na wewe baba ungaliki Misri.
Even though in church. Even you, it's in mystery. Mystery done in Egypt.
Hautauzisha mtoto ndani ya Misri kwa sababu ya dola 10,000, 15,000.
You can't sell your kids in Egypt.
Yaani afadhali nichukue mali ya kijana Mkristo maskini ambaye ninajua akiwa mtoto wangu ataenda kumwelekeza katika malezi niliyomlea kuliko kuowesha mtoto wangu Mkristo, mimi baba Mkristo, kwenye kijana Muislamu.
It's better to take my money from a poor person who can take care of him and teach him the world than taking my kid who I'm a Christian to my Islamic.
Baadaye unamwambia eti atambadilisha. Kwanza wewe kwanza baba ulishinda badilisha mtoto wako.
And to say, you, this is going to change him.
Sasa wewe ukaamini kama mtoto wako mwenye hapa anaingia hata kanisani eti ataenda kubadilisha Muislamu.
Your kid should not even go to church. It's not going to change in Islam.
Hiyo ni mawazo ya Misri iko na kuchanganya mtu wangu.
That's the thoughts of Egypt.
Mungu anataka utoke Misri wewe na familia yako.
God wants you to get out of Egypt.
Sema amen.
Amen.
Na jambo linalofuata hapo chini tu, lazima wewe utoke na utajiri wako.
Get out with all the richness.
Musa akamwambia hata na mifugo yetu sisi tutaenda naye.
Even with all our flocks, all our baggages are gonna go, all our baggages are gonna go to save God too.
Haleluya. Sisi na mifugo yetu wote tutaenda wapi? Kumtumikia Mungu. Leo watu wangapi watu ni Wakristo? Mimi nimeokoka, lakini pesa zangu hazijaokoka.
People, everybody says they're saved. But my money is not saved yet.
Ndio maana utakuja kupata mtu hata wako wanaongea hapa, jamani, tunahitaji tuchange $10 $10 na kuangalia tu.
People say, oh, we should just give out $20, $20.
Si kwamba hana
But I just look at each other like,
ni bakaanza kuabudu, analia machozi natoka.
when they start worshiping, he cries.
Msamaha anatubu kabisa.
When they ask forgiveness, he confess.
Lakini kwa ile $10 kuna kuangalia tu kama kuona.
But when time to give offering, it looks at you like it doesn't see you.
Yaani alitoka Misri lakini pesa zake bado ziko na kontrolewa na Farao.
You get out of mystery, but of Egypt, but he's still in Egypt.
Yaani anaposema kwamba mimi ni Mkristo, Mkristo kweli ndio anatoa sehemu ya kumi.
I'm a Christian.
Ninajua Mkristo anatoa sehemu ya kumi. Kwenye sehemu ya kumi Farao anakukumbusha anakuambia tulikubaliana, ulitoka Misri, ulienda mbali, lakini pesa zako mimi nilikwambia mali zako zibakie wapi?
I'm a Christian who gives tithe. Pharaoh told you,
Misri.
remind yourself, you leave your stuff, you leave your money, your worth here in Egypt.
Si Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Ni jambo la uamuzi la kukataa.
That's a decision for you to refuse.
Simama kwa ujasiri kama Musa kwamba mimi na familia yangu, mimi na mifugo yangu.
Say, me and my family, me and my flock,
Labda leo sio mifugo, leo mimi na akaunti yangu.
me and my account,
Sema pamoja mimi na akaunti yangu.
me and my account,
Sema kwa ujasiri, mimi na akaunti yangu.
me and my account.
Sote tutatoka Misri.
All of us are going to get out of Egypt.
Hapana kuacha akaunti yako Misri.
Don't leave your account
Yaani inakuwa napigiwa hesabu na shetani.
so you can be counted by the devil.
Yaani unasikia Mkristo unasema
You find a Christian saying,
Siku moja tunaenda Des Moines, tulikuwa na mchungaji.
one time I went to Des Moines,
Nafikiri siku kidogo inapita hapa.
it's been a while ago.
Na nafikiri ni Mungu alitafuta kunifunza hiyo kitu.
God wanted to teach me something.
Nikakuwa na $5, $5.
I had $5.
Nikasema hilo nitatoa sadaka.
I somehow gave this for his offering.
Nikakamata mfuko mwingine nikasema hii $10 tainunua essence nikifika.
I saw another, my $20. I used this for gas.
Na kabla ya pale nikasikia roho ikaniambia kwanza ile $10 ni niko na ubiri, kuna mtu mmoja akakuja akanibariki nayo pale pale.
But when I was preaching, someone blessed me with that $20.
Na saa ya sadaka nikaacha hiyo $10 mfuko, Nikaenda mgari nikachukua $5 yenyewe ilikuwa mgari.
When it's time for offering, I I left my $20. I took my $5 from the car
Sasa na yenyewe nikaiweka mfuko.
and I put that one in my pocket.
Sasa saa ya kutoa nikaenda nikatoa.
When I time to give offering, I asked around.
Sasa wakati nimemaliza narudia naanza angalia mfuko,
When I look for my money in my pocket, it was only $5.
mko $5. Sasa Mungu labda angalikuwa pale ningemuuliza, mimi sikukwambia kama nitakupea $5.
If God was there, I could have told him, God, I said my $5 was for you.
Niliweka $5 ndo ya kwako. Sasa hivi dolari inaenda wapi?
Where's my $20 now?
Kumbe nikajipata nilitoa $20 nikaacha $5.
When I found myself, I took out $20 instead of $5 for my offering.
Labda hiyo ndo Mungu alitaka nimpatie.
That's what God wanted me to give.
Mimi nilitaka nimpatie $5, lakini yeye akasema $5 mimi hainitoshi.
But me, I wanted to give God my $5. God said $5 is not enough for me.
Nataka $20.
I need $20.
Hivi tungekuwa namuulizaka Mungu kwanza, muulize Mungu saa hizi, si yuko hapa?
If you ask God right here,
Hebu jifanye kwanza Mungu yuko jirani yako bana.
ask God, like,
Hapana kwamba ujifanye yuko, tunasemaga penye kwa watoto wa Mungu, Mungu pia nani yupo.
we say God is here, and He is here.
Yaani jifanye kwanza anakaa kando yako.
Make after me, God is here right here.
Si unamwona yuko kando yako?
You see Him right here next to you?
Hebu muulize swali, unataka leo nikutolee ngapi?
Ask Him, how much should I give to you?
Hebu muulize, umwangalie tu kando, ujiulize leo nikutolee ngapi?
Ask God, how much should I give to you?
Sijui amekujibia nini.
What did He answer?
Na labda akikujibia atakwambia toa $100.
If he answers, he's gonna say, give 100.
Utasikia watu wataanza ili hapana.
You're gonna say, it's too much. Oh.
Watu watabishana na Mungu hapa. Mungu tunampenda Yesu, unalia, utabishana naye hapo, utamwambia $100 hapa.
People are gonna say, yeah, we love God, but I say 100 is too much. I can't give that much as offering.
Mimi nikutalishia $1. Sasa Mungu anakuambia, hapo ndipo Mungu anaangalia waabudu wa kweli. Imagine kwenye hiyo kiwango ya Ibrahimu, Mungu kumwambia nitolee mwana wako Isaka.
That's why God sees the true worshipers.
Wewe ungali nasisikia ugumu wa kusikia sauti ya Mungu juu ya $50 ama $100.
Look at Abraham.
Sasa akiwa Isaka, nasikia mtu anakuambia mimi narudia kuwa mpagani yangu kuwa 100% kuliko kuendelea na huyu Mungu mwenyewe ananiomba vitu zaidi.
God told Abraham to give Isaac. I'm just going to become a sin instead of giving my $100 to God. I'm going to become a sinner.
Watu wa Mungu, kuwa mwabudu wa kweli ni kujikana mwenyewe, kumwambia Mungu kwamba mimi na familia yangu na vyote ambavyo niko navyo ninakupatia wewe Bwana.
To be a true worshiper, you have to sacrifice yourself. After everything, me and my family, I give it to God.
Lakini watu wanakuja katika kuambia mimi nashukuru Mungu lakini sina cha kumpatia, nampatia tu roho yangu.
Me, I thank God. But I have nothing to give to Him. I give Him my heart.
Mungu atusamehe sana.
God forgive us.
Mungu atusamehe sana.
You have nothing to give to God, but you're going to give Him your heart.
Lakini unampa roho yako. Na Mungu wa sasa angalikuwa kama ule wa zamani.
If God was like the old God, people can just be dying like that.
Kama wengi tunakufaga hivyo. Jua hata Yesu alipokuwa msalabani akamwambia sasa Baba, roho yangu mimi naweka nini? Alifanya nini?
God said, Jesus when He died said, my heart, I give it to you.
Sasa alifanya nini? Msikie jibu, alifanya nini? Sasa wewe ile neno kusema roho yangu naweka Mungu, namtolea Mungu roho yangu.
If you say, I give God my heart, where did you read in the Bible?
Uliwahi kusoma wapi? Na maana yake unakuwa unaipatiaga tafsiri gani?
Which one do you read in the Bible? And
Maana yake kama hujui acha nikupatie tafsiri.
what interpretation?
Labda ukiendelea ufanye huko unajua. Yesu alisema vile roho yangu naiweka mikononi yako, na akakata roho akakufa.
God said, I put my heart in your hand, then he died. Jesus died.
Watu hawapendage kufa, lakini mtu anajongea kifo peke yake.
People don't want to die, but they already made themselves die.
Anakuja kumkabidhi Mungu roho peke yake.
I said, give God my heart.
Mungu hajakuwa tayari kuchukua roho.
God is not ready to take your heart.
Lakini ukuje tu peke yako mwambie Mungu mbele ya mashahidi na watu wote.
You say, God, before everybody, you say,
Mungu atuhurumie sana.
God forgive us.
Tuache ile hukumu, ile ni hukumu. Paka unaona $100 ni ya maana umpatie Mungu roho.
You think your heart is more important to give to God.
Na hapo labda ni ugumu wa kutoa labda $20. Ulipiga hiyo 20 itanisaidia kulipa bili.
You think your $20 will help you pay the bills.
Inatia huzuni sana. Mtu anaamua kuja kuambia roho yangu basi nampatia Mungu. Ni vitu vya huruma sana watu wa Mungu.
To say you give your heart to God.
Tunacheka tu kwa sababu tunafanya vitu mingi kwa kutokujua.
Yeah, we do stuff we don't know.
Lakini uzima wako ni wa maana kuliko hiyo $50 unalikuja nao kushukuru Mungu.
But your life is more important than your $20.
Hiyo $100, hata tuseme $1,000, si wewe ndio unaitafuta.
Even 1,000. You're the one looking for it.
Kwa nini ukuje utoe roho yako bure na kwa ajili ya kutoa $50?
Why you want to just give your heart out instead of just giving your money?
Tuache vitu za vile. Baadaye saa ya kuabudu machozi inatoka.
Then you worship
Mungu akianza kukuomba $50, sura inafungwa.
your tears. When you start asking to give us offering, your face is closed.
Uko umeokoka, umetoka Misri, lakini mifugo yako, mali yako ilibakia Misri.
You're saved by your country.
Mchana wa leo ninataka ufanye uamuzi, mwambie Mungu, mimi na mali yangu nitatoka Misri.
Make a decision that me and
Mimi na vyote nilivyo navyo nitamtumikia Mungu.
my health and everything else, I'm going to worship God.
Sitaacha hata Kubakia Misri.
I won't leave anything in Egypt.
Mtu wa Mungu, kuna jambo lingine ambalo lipo, lakini naona muda wetu unasonga, ambao ni jambo la tatu, linasema kwamba kumtolea Mungu sadaka ndani ya jangwa.
I see our time has gone. Third thing, like to give offering.
Mungu akasema, akachagua jangwa ndio mahali hiyo sadaka itatolewa.
Yeah, if you set for a place.
Unajua jangwa ni nini, mtu wa Mungu? Jangwa ni mahali pakavu ambapo hapana maji wala hakuna chakula, mahali pa ukosefu.
Sometimes a place, a world, there's no food.
Ile ndio Mungu alichagua akasema, hapo ndipo ninataka wakanitolea.
I said that's a place I want you guys to
Ndio maana Biblia inasema waabudio wa kweli ama watu wa Mungu wa kweli wanamtumikia Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa.
The person, the true worshiper. They worship God in a time that is not.
Nikuwe katika shida, Mungu atabakia kuwa wangu na nitaendelea kumtumikia.
When I'm in problems, I'm still going to worship God.
Nione hata kama pesa na kazi imefunguka, lakini mapato ni madogo, lakini pamoja na ile bado nitaendelea kumtolea Mungu.
Even though my job salary is so small, I'm still going to give to God.
Hapana kuwa Mkristo wa kumtolea Mungu wakati uko navyo vya mingi.
Don't give to God when you have a lot.
Wakati uko navyo kidogo unasema hivi ni vya kwangu.
When you have a little bit, you say, this is for me.
Mungu akuone kama mwabudu wa kweli.
God doesn't see you as a
Waabudu wa kweli ni wale wakiwa na vingi wanampatia Mungu, wakiwa na kidogo wanaendelea kumpatia Mungu.
true worshipers. They give God a lot. When you have a little, they still give to God.
Yaani hawaangalia hali walio nayo. Na kama kuna sadaka mzuri Mungu anakuaga nataka ni wakati uko katika hiyo mazingira ya jangwa.
Then look at the situation they're in. The best worship, the best offering is when you're in the world.
Yaani wakati uko mjangwa unapokea.
When you're in the wilderness.
Tulikuwa napata nyumbani, tunampata wewe mama mjane kwa Biblia. Hebu imagine nyumbani uangalie wakati uko kwa njia, baadaye unapata mgeni.
But back in the day, remember when you are poor, then you have a visitor.
Nyumbani tulikuwa tunapigiwa chakula wakati mmoja, wanaweka tule wanaitwa tumakaratine.
We used to cook food.
Unaona ugali wanaukata kwenye sehemu, yani tumanani, yani kama mko watatu, kila mtu na kwake.
People used to give him a little foods.
Hapo sasa usikie kuna mtu anagonga na unamkaribisha mezani, lakini ni kwa kumjaribu tu asikuone kuwa mtu mbaya.
Then you hear someone knocking at your door. And you invite him at your table.
Kumbe na yeye alikuwa analia, anasema Mungu nifungulie mlango mahali nitapata kitu cha kula.
Even him was praying to open the door for me so I can find a place to eat.
Nisiseme hata mmoja, wanaingia wawili.
Not just one person, even two people come visit.
Wanakaa, unaangalia chakula, unawaangalia, unasema Yesu, hii ni jaribu.
And they sit down. You say, God, this is not a temptation.
Lakini kwa sababu tu ya roho ya Ukristo ya kusema hata nijaribu,
Because of your Christianity, you tell them, come, welcome to the table.
unamwambia karibuni kwa chakula. Asante sana, wanakaribia.
They say, thank you. They come and eat.
Unasikia uso unageuka, unakuwa na hasira ghafla.
You're mad right away if you're angry.
Hey, hautashiba tena.
Because you won't be full anymore.
Juu na utapata ingine tena mpaka kesho.
And you want to find your food until tomorrow.
Lakini kwenye yale mazingira ya ukosefu ndio Mungu anakuwa anatujaribia watu wa Mungu.
Because the world mindset, God tempts us in mindset.
Angalie jinsi gani unampenda yeye.
He wants to see how much you love him.
Kama kweli unavyomdai kanisani, unaimba, unalia, angalie kama kweli unampenda.
He wants to see if you really love him.
Anakujaribu katika ile mazingira ya jangwa.
He tempts you in the world.
Yaani pale ambapo hauna na kingine, anakuambia ninataka unitolee.
Why you have nothing, he wants him to give you something.
Mpaka unamuuliza Mungu, hivi haujui kama sina kingine kweli?
You ask God, God, I don't have anything else.
Na Mungu pale anaongea tu sauti moja, unipee.
You hear just one voice, yes, give it to me.
Maswali ya mengine nini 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 hataki kujua.
Other questions he doesn't want to answer.
Tunapata hadithi ya yule mwanamke mjane kwa Biblia.
We find a story about
Anakwambia nina chakula nabakia nikule nikufe.
the poor man, woman.
Lakini Mungu akamwambia ninamtuma mtumishi wangu Elia, anakuja kama nabii, anamwambia Mungu amenituma unipatie mkate.
Elijah came and said, God sent me to give me bread.
Hata huyu mama angelifikiria hivi, huyu Mungu aliangalia mfuko wangu kweli akaona jinsi ulivyo.
Then God, the woman speaking to us of God, look at my things I have.
Watu wanajua hivi ni Mungu wa kweli kweli, mwenyewe anajua shida yangu, atamtuma mtu nimpatie mkate, mimi nabakia na kidogo nikule nikufe.
Is this a true God that I have food? I don't have little thing to eat and die.
Yaani kikula leo, kesho naanza kuhesabia siku za kukufa.
But if I don't eat today, I'm going to start thinking I'm going to die.
Baadaye anitumia mtumishi ya kwamba unipatie.
And he sent a servant, a prophet to come to him to give him.
Hiyo ilikuwa ni test ya kumjaribu huyu mama kama kweli anampenda Mungu.
That was a test to test the woman to see if he loves God.
Hiyo ndio jambo watu wa Mungu. Kama wakati ya corona ni wakati ya jambo.
That's the way.
Ambia mtu enda kanisani,
In the time of Corona time, the time of wildness. So people go to church, you say, no.
amwombea Mungu nyumbani.
I'll pray to God.
Yaani inamaanisha jambo ni ile wakati tunaona vitu havifai kuwa jinsi vinatakiwa kuwa.
The wilderness is when things don't go the way it planned.
Lakini Mungu anakudai uendelee kufanya kama jinsi unafanyaka kila siku.
But God wants you to continue doing the things the way you do.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo nimezungumza haya maneno matatu
I said these three words
ili Mungu atuangalie kama waabudu wa kweli.
so God can see us as true Christians.
Kitu cha kwanza, tusikubali kubakia ndani ya Misri.
The first thing, don't stay in Egypt.
Usimtolee Mungu sadaka bado uko na dhambi.
Don't give offerings while you stay in Egypt.
Kwanza achana na dhambi ndio kutoka Misri.
Get rid of sin.
Baadaye umtolee Mungu, mwimbie Mungu, hubiri, fanya kazi ya Mungu baadaye.
After you get out of Egypt, then you can worship God and go far away.
Na jambo la pili, enda mbali.
The second thing, don't stay close to Egypt.
Usibakie karibu, enda mbali. Yaani wewe na dhambi, unasikia mtu mwingine anakuambia bwana, vile vitu tunakuwa tunavionaga tu Tulikuwaga sie, tulikuwaga.
People just say stories, so we used to be there. We used to be there.
Tulikuwaga. Yaani maisha yake ile anakuwa anaiona ni mpase.
Your story is always in the past.
Saizi anajiona anakuwa ni kiumbe kingine kipya kimezaliwa ndani ya Yesu.
Right now it's a new creation.
Yaani dhambi yako anaiona, lakini anasema nilikuwaga kule.
The sin is just like I used to be there.
Lakini kuna mtu yuko na dhambi hapa, yuko na tamani tu, lakini anasema aka nguo kweli keko kauchi lakini kamzuri.
But others are still desire for I said, this person is naked, but
Unatamani kangoke mwenzako anavaa kanamwacha uchi, lakini unasema bro ni kamzuri.
you know, say in your heart, this outfit is so good.
Haukwenda mbali. Kubali kwenda mbali mchana wa leo.
Go far away today.
Na jambo la tatu, kubali kutoka wewe na familia yako.
And the third thing, I
Mwende mwe wote, mtoke Misri.
agree all of you and your family save God.
Usiache watoto, mtu wa Mungu.
Get out of Egypt.
Shauri watoto wako kumfuata Yesu.
Advise your children to believe.
Shauri kumwimbia Mungu.
Advise your kids to sing.
Muda mwingine watoto wanakaa hapa wanaimba, muda mwingine wengine wanakuwa wanacheka hivyo watoto wanaimba nini?
Others ask what the kids going to sing.
Lakini tunafanya hivyo ili kuendelea kuwakomalisha ndani ya nyumba ya Mungu.
Others will teach the kids so they can continue worshiping God.
Leo tuko na kwaya ya watoto hapa, ni familia ya mchungaji peke yake.
Also, the part of the kids, there's a lot of kids.
Na watoto wako wengi sana. Kwa nini wazazi tufanye hilo jukumu?
Parents, take that time.
Hiyo ni urithi unawaachia watoto wako.
Take that responsibility.
Tubarikiwe watu wa Mungu.
Be blessed.
Ningalitamani tuombe Mungu kwa ajili ya neno.
Let's pray to God for the word.
Baba, katika jina la Yesu tunakubariki, tunakushukuru mchana wa leo. Litukuzwe jina lako kwa muda ambao umetupatia wa kuzungumza hili neno. Bwana, tusaidie tukufanane na tukuwe waabudu wa kweli. Tusaidie kutoka Misri, tusaidie kuachana na maisha ya dhambi. Bwana, tujalie neema. Neno hili Bwana tumelizungumza, na acha liweze kujenga maisha yetu na kutubadilisha kabisa. Maisha ya dhambi yaachane na sisi. Sisi sio tena wanaraia wa Misri. Sisi ni wana wa Mungu, watu wa ufalme wake. Ubarikiwe Mfalme. Tunakushukuru, bariki neno lako na ubariki watu wako. Acha Bwana litubadilishe na kutujenga. Kwa jina la Yesu Mwokozi tunaomba tukishukuru. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake. Amen.